Lazima watu tukaripie, tukemee, tuonye. Amen.
Amen.
Tukaripie, tuonye, tukemee ili watu wabadilike, waache njia mbaya kwa jina la Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Haleluya. Tunapoelekea ni pabaya sana wana wa Mungu. Dunia imebadilika. Dunia imefanyaje? Imebadilika. Jitenge na dunia yote, jitenge na ulimwengu, jitenge na mambo mabaya yote, maana dunia hii imebadilika. Tunapoelekea ni pabaya sana sana sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini pia kinataka kuoa wanawake wengi. Amen.
Amen.
Kitabu cha Marko 10 mstari wa 11 hadi 12, naomba mtumishi mmoja anisomee hapo. Kinataka kuoa wanawake wengi, na wanawake wanaolewa na kuolewa, kesho huko Ibanga, kesho kutwa huko Sui Nyamaanza. Marko 10:11 hadi 12. Ndio.
Akawaambia, kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake.
Akamwambia kila mtu atakayemwacha mkewe na kuoa mwingine azini juu yake. Bwana asifiwe sana. Mnaoa watu kileko bono mulungi alikuwa na kabili wa muleta wakana mwezi kwenye mwaka gumo toka hapa waletari kwiragura kibonge kiti ukendamanye binyo wanza sana mkitingisa kitingisa ora akirwa miaka ibiri toka hapa waleta kembamba kama mchungaji wanza sana wagenda miaka 3 kakuta jaba na babili toka hapa waleta akalia kati kapimpirimo wanza sana wakana nako wakaribu bugufi bwa kolene toka hapa.
Amen. Amen. Amen.
Yaani wewe unadhani kwamba alafu na kanisani yetu ya haleluya Bwana. Toka pepo kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa sasa. Acha kuolewa olewa ovyo. Acha kuoa ovyo. Ukifa unaenda jehanamu ya moto ukiacha mke wako.
Amina.
Amina amen.
Amen.
Unaenda wapi? Jehanamu ya moto. Ulifanya vile haujaokoka, achana navyo sasa. Amina amen.
Amina.
Mfuate Yesu kweli kweli, acha uovu. Kwanza sasa. Kama ulioa mke wa mtu umwache, sio mke wako. Haleluya. Upo kwenye uzinzi unajifurahisha tu.
Amina, amina.
Amina amen. Uko kwenye uzinzi. Biblia inasema kwamba ukitaka kuoa, ukitaka kufanyaje?
Kuoa.
Kufanyaje?
Kuoa.
Kuoa.
Mbona msemi nyie? Kufanyaje?
Kuoa.
Kuoa. Amen. Ukitaka kuoa usubiri mke wako afe kwanza ndio ufanyeje?
Kuoa.
Ule ambao ulioa kwanza kama bado yupo hai na ulioa mwanamke mwingine, yule mkao bado yuko hai, wewe uko kwenye uzinzi.
Amina kabisa.
Bwana sasa.
Amina.
Amen. Mpaka yule mwanamke uliyemwoa kwanza afe ndio unaruhusiwa kuoa mwingine. Na wewe ukishamkoa unakaa naye, naye akifa unaruhusiwa kuoa. Amen amen. Vivyo hivyo na mwanamke, kabla mume wako hajafa utakiwa kuolewa. Amen. Mpaka mume wako afe ndio unatakiwa kuolewa. Asante sana.
Amen.
Amen amen.
Amen.
Ndio unaruhusiwa kuolewa. Kabla mwanaume hajafa wewe utakuwa kufanyaje? Kuolewa. Nasema ndio.
Naendelea. Na mwanamke na mke akimwacha mmewe na kuolewa na mwingine azini.
Ndio. Azini. Amen. Omukazi kolikurekera mushaija wawe ukagenda osherwandi noba nosiyana oli musiyani iwe pamoja n'oligwe kwaya. Haleluya.
Amina.
Oli musiyani kwa sababu kwa pamoja kwamba nochumbira wachungaji mbali akakulya karungi. Tunokyo tulina mfuru nenuro. Bwana asifiwe sana. Choka bado oli musiyani kwa sababu ukalekera mushaija wawe. Amen. Mbinguni wewe ukaenda umrudie mume wako au ukae hivyo hivyo mpaka usubiri afe. Nilikuwa naambia kanisani wana wa Mungu kwamba hivi Mungu ana mamlaka yote. Amen. Nasema tukifunga duniani mbinguni kimefanyaje? Kimefungwa. Kama ulishawahi kuolewa ukaachana na mume wako, unataka kuolewa pengine, mume wako wakati mwingine hakutaki tena au alikufukuza hakutaki tena, ingia kwenye maombi. Amen. Baba, kwa jina la Yesu nataka kuolewa. Amen. Sasa inakuwaje wakati umesema kwamba mpaka Mungu mpaka afe kule unatakiwa niolewe? Bwana mchukue niolewe. Amen. Chukua huyo mtu nifanyeje? Niolewe au nioe. Hayo maombi yapo kabisa na Mungu anaweza akasikia. Unaweza sana.
Kwa sababu yule mwanaume amekufukuza, hauna kosa pengine. Au alafu ngoja niwaambie, mke wako anapokosea, mume wako anapokukosea, hauruhusiwi kumwacha kwa sababu ya makosa yake. Amina. Yaani hakuna sababu yoyote inayotakiwa umwache mume wako au mke wako. Bwana sana. Anasema kwamba usimwache mke wako ila kwa sababu ya uasherati, na utakuwa kufanyaje? Kumwacha. Sasa maana ya uasherati ni nini? Maana ya uasherati ni kuingia kwenye tendo la ndoa kabla hujaolewa. Amina, amen. Sasa hapo Mungu aliposema vile alimaanisha ukiwa kwenye uchumba. Amen. Unachumbia binti, ukagundua binti amefanya uzinzi, au yaani wewe mwenyewe mwako unaweza ukasema nimuoe au nisifanyeje? Nisimuoe. Kuna maana, kuna uasherati na kuna uzinzi. Uasherati ni kuingia kwenye tendo la ndoa kabla hujaolewa. Amina, amen. Au kabla hujaoa. Lakini uzinzi ni kufanya yani ni kumsaliti mke wako au mume wako kwenda nje ya ndoa. Amina, amen. Huo ndio uzinzi. Biblia inasema kwamba usimwache mke wako, lakini kwa habari ya nini? Ya uasherati. Maana pale kinachozungumzwa, amen, kinachozungumzwa ni kwenye habari ya watu wanaochumbiwa, wanatakiwa waachane endapo mwenzake akifanya uasherati nje. Amina, amen. Haleluya, haleluya. Lakini mke wako akifanya uasherati nje, hauruhusiwi kumwacha kibiblia, ni kumsamehe. Yaani mambo yote kwenye Biblia ya maisha ya mwanadamu yanaisha kwenye msamaha. Amina, amen. Mwenzako akikosea ni kusamehe. Bwana asifiwe sana. Kuna wanaume wengine wamo mjini wanaishi nao wake wao wamezaa watoto nje, lakini wako nao. Amina, amen. Hawajawafukuza. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu. Lakini kizazi cha uzinzi na ukaidi kinahitaji kuwa na wanawake wengi. Yaani hapa tungesema Biblia inaruhusu kwamba tuwe na wanawake zaidi ya watatu. Hapa kuna wanaume wengine ungekuwa wameshaanza kuoa wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Nasema kwamba siku za mwisho wanawake saba watamkimbilia mwanaume mmoja wakisema, tunataka kuolewa na wewe, tutajitunza sisi, vyakula vyetu, mavazi yetu, lakini utuoe ili mradi tuite kwa jina lako. Sikieni nyinyi mabinti ambao mnataka kuolewa. Amina, amen. Muombe Mungu awape mwanaume. Amina, amen. Muolewe. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe kama umeshafika wakati wa kuolewa, muombe Mungu ukaolewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ukafanyeje? Ukaolewe sasa hivi, wakati nyakati ambazo zinaenda kule watu hawataolewa. Yaani watakuwa wanaolewa na wanaume, maanake wanaume ni wachache, wanawake ni wengi. Amina, amen. Lakini kwa watu ambao wameokoka, naamini kuna wanaume ambao Mungu amewaandaa kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hata msipoteseka nyie, kwa sababu Mungu anawajua jinsi ambavyo mnamtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, wana Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini anasema nyakati za mwisho wanawake watakuwa wengi sana, lakini wanaume ni wachache. Kwa hiyo wanawake saba watamkimbilia mwanaume mmoja. Sasa je, wewe umeshaokoka utaingia kwenye ndoa ya mtu? Bwana Yesu asifiwe sana. Hauwezi. Kwa Mungu akupe neema kupata mwanaume wako kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu. Kwa hiyo una wanawake wawili unaachana nao, unaoa mmoja. Kizazi cha ukaidi hakitaki hivyo, lakini kama watakatifu lazima tuenende kama Biblia inavyotuambia. Amina, amen.
Amina.
Amina, amen.
Amina.
Kinataka mme na mme kuoana na mke na mke kuoana, manake ushoga na usagaji huu. Amina, amen. Unajua sasa hivi wanaume wanaoana na wanawake wanaoana, ushoga. Amen. Sasa hivi ndicho kizazi kinataka hivyo. Wana wa Mungu sikieni, Mungu hataki hivyo vitu. Haleluya. Sikia, kama wewe una rafiki wako wa kike, una rafiki kwa nini wa kike, hauruhusiwi kumuita shoga wangu. Ukimuita shoga wangu, unaanza kufanya ushoga naye katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwanaume mtaani sasa, wanawake shoga, shoga wangu jamani. Shoga unajua maana yake wewe? Shoga ni ndoa ya jinsia moja. Amina, amen. Kwa hiyo ukishamuita mwanao shoga wako kwenye ulimwengu wa roho, mnafanyika kuwa mashoga. Unaanza kufanya uzinzi wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kizazi sasa hivi kinaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Mungu hataki. Amen. Askofu mmoja aliniambia alienda mkoa fulani akakuta kwamba kuna mchungaji ambaye ameruhusu ndoa jinsia moja. Amen. Yaani mwanamke na mwanamke wanaoana, halafu kishaona wale wanawake, mwanamke anatoka nje ya ndoa, nje ya hiyo ndoa ya kipepo, anazaa na mwanaume nje. Mtoto anayezaliwa anaitwa mtoto wa yule mama yule ambaye anaitwa mwanaume kwenye ile ndoa. Amina, amen.
Kwa hiyo yule mchungaji anasema mimi ndio imani yangu, ndio msingi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kanisa livyo hivyo. Na wanasema kuna watu wengi sana umeshikilia hiyo imani. Je, na wewe unataka kuwa hivyo? Watu wanavipenda hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanavipenda hivyo vitu. Mungu anachukia kwa jina la Yesu. Amina, amen. Amina, amen. Tujiepushe na hiki kizazi katika jina la Yesu. Tukikatae kwa nguvu kisiingie kwenye maisha yetu. Amina, amen. Kisiingie kanisani. Sikieni watu wa Mungu, viongozi ambao mko hapa, Mungu amewapa hii kazi. Haleluya. Haleluya. Makatibu wa shemasi wa kina nani? Amen. Yaani msiruhusu mtu kuingia na mapambo mapambo wiki nzima nayo. Haleluya. Ayavue. Anaweza akaingia siku moja mkamwacha, siku ya pili, ya tatu na yenyewe mumwache. Kwanza sana. Mwambie aachane navyo, hataki aondoke. Mungu ataleta wa kwake. Kwanza sana.
Amina.
Msimvumilie eti atabadilika taratibu, mwaka mzima unaisha hajabadilika. Huyo mtu mtakadisha maajenti. Amina, amen. Chatu kidogo chachua donge zima. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapoanza taratibu unashangaa na watu wengine wanakuja. Kwa hiyo simamia msimamo mmoja wa kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Amina, amen.
Amina.
Unaona, kinataka kuvaa sketi fupi na nguo za kubana, mume na mke, kijana hata watoto. Amina, amen. Sketi za kikaba, sketi fupi za kikaba. Kwanza sana. Vinguo vya kubana bana, visuruali. Kwanza sana. Tafadhali leo umevaa vitambaa, unaona umependeza. Haleluya. Wewe unavaa hii tu peke yake kanisani. Amen. Na ushone nyingine wewe unavaa nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi naombea kanisani, kanisani msina visuruali vya ovyo. Kama una suruali ya kitambaa kimoja, vaa hiyo hiyo, Mungu atakupa lingine. Bwana asifiwe sana. Vitu vingine vya kuweka msimamo, watu hawabadilika, hawabadiliki. Amen. Hawabadiliki. Bwana asifiwe sana. Hawabadiliki. Kwa hiyo wanataka kuvaa vinguo vya kubana, visketi vya kubana vyenye mpasuo. Wanataka kubadilika. Na wanaume unapiga mipasuo. Bwana asifiwe sana. Hataki kubadilika. Amina na Mungu.
Amina.
Hicho kizazi ni kibaya na kiweze kwenda mbinguni, ambacho kinapiga mipasuo, kinavaa vimini. Amina, amen. Kinavaa vinguo vya ajabu ajabu, watu wanatembea wako uchi. Hicho kizazi hakiwezi kuiona mbingu hata siku moja.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hakiwezi kwenda mbinguni, wana Mungu. Amina, amen. Kwa hiyo ninaomba watu wa Mungu tubadilike, tumfuate Yesu kweli kweli. Amen. Nani aliyeokoka afanyishe mkono juu? Ambao wameokoka. Amina. Mungu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mungu abariki, mzidi kushika kweli ya Mungu kwa jina la Yesu. Amina. Lakini pia wanawake wanataka wavae suruali. Hilo jambo niliongea sana, Mungu amesaidia. Kwanza sana. Kumbukumbu la Torati 22 ule mstari wa 5. Naomba tusome hapo. Wanawake wanataka kuvaa masuruali. Mwanamke kuvaa suruali ni dhambi. Rudia tena. Haleluya. Omukazi kujwara kibombo zambi. Omukazi kujwara kisuruali zambi. Amen. Nola bona mama ya wakitere mungambire. Naomba aliyepata nisome hapo.
Soma kwa msaada wa Mungu.
Amina.
Mwanamke asivae mavazi
Ninaomba watoto waje kanisani huku ambao wanakimbia kimbia hapo. Alafu nataka kutuimbia jioni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu manini aende watu wachache nje wakae huko huko wachache hao. Watoto waje kanisani. Amen. Watu watatu wanne wanatosha kupika chakula. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina wana Mungu. Si ndio Bwana? Watu hata mtiba kutosha mzee. Anga bashatu. Bashatu. Abana baje mu kanisa. Ababogonda manya nkai nkai. Amen. Tuendelee.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke.
Amen. Amen.
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni chukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amina. Haleluya. Ngu mukazi atakujwara myenda z'abashaija. Amen. Alafu n'omushaija atakujwara myenda zaki z'abakazi. Omuntu wena wena arikukora ebyo bintu zambi omwa Mukama. Amina, amen. Niko Biblia eri kutugambira.
Omukazi wena wena jamani, esuruali lyo mushaija ngali mukazi. Lyo mushaija. Amina, amen. Utakiwi kuvaa suruali mwanamke. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakiwi kuvaa suruali mwanamke, ni dhambi. Abandi mbagashara mbagajwalira omundu omu sketi. Yaani topasha ogijwale kabisa. Nege yosha ziroge ndogyokie. Amina, amen.
Amina.
Utogijwalira mundomu. Wewe mwambie hata zile tight zile za kike ni dhambi. Amina. Ni nini? Tight za kike ni nini? Ni dhambi. Mvae tu chupi ya ndani tu. Haleluya.
Amina.
Nebitema nebe abakakura baira bakabamba bigura tiko mama ukagugura kitema ukakigura nao. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele.
Amina.
Hizo ndio nguo za wanawake, ndio maana wanawake haruhusiwi kukaa hivi. Amen. Noshango muziki ashutabirati. Kwa moti mpaka kumba kuchoro huku. Amina wana Mungu. Kwa sababu nguo zako zinaonyesha uchi. Amen. Ndio maana mwanamke lazima ukae hivi, oye pumbati roti oti, oye kunje. Bwana asifiwe sana. Amina wana Mungu. Ili watu usije ukakuta unawatendesha dhambi kupitia viungo vyako. Amina. Kwa hiyo hata ile nguo za ndani za kike ambazo zinafika humu ni dhambi. Ile ni mfano wa kabutura. Amen. Ni nini? Yaani wewe utakuwa uvae ya humu alafu uvae ile nani inaitwa nini? Kitema kile. Amen. Kama unacho. Bwana sana. Hiyo skin tight, sio skin tight. Bwana sana. Amina na Mungu. Basi inatosha. Amen. Hivyo vinani hivyo ambavyo unavaa hivyo itakuja kukupeleka jehanamu ya moto. Bwana asifiwe sana. Nadhani wengine washafunuliwa hilo jambo, wameshaacha zamani sana. Amina, amen. Kama wewe hujaacha, acha. Jifunze kukaa vizuri ili Mungu azidi kukusaidia kwenye maisha yako. Vaa nguo ndefu yenye utukufu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Kwa hiyo mwanamke haruhusiwi kuvaa nini? Suruali. Sijaona masuruali yangu. Niliwaambia juzi kwamba mniletee masuruali niyachome kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana. Au mlikuwa hamna?
Baadaye jana uliruhusu kwamba kama nyumbani.
Kwamba wachomee kule. Wanachoma, mmechoma. Hebu naomba ninavyoendelea hapa mtu mmoja asimame juu kwamba tangia mchungaji umesema mimi nimechoma. Simama juu. Au kabla yapo kama ushawahi kuchoma masuruali simama juu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kipindi kile tumetoka kule nanili Msenyi, uliposema kwamba niache vimini, nikaviacha, nikampelekea mwanangu, make ni saizi yake.
Amen. Amina. Bwana asifiwe.
Na masuruali pia nilitaka kuyachoma, watu wakasema tupe, wakaninyang'anya.
Ndio.
Kwa hiyo sina,
Walikudanganya watu wakachukua. Lakini wewe si ukuwapa.
sikuwapa.
Basi kama walipeleka dhambi wewe ukuwapa, watajijua ukubwa uliwaambia kwamba ni dhambi. Bwana asifiwe sana. Amina. Dhambi ni kuwapa. Itakuwa uchome. Amina. Kama nguo yako fupi imechoka, kuna mtu analenga nayo, gawa usichome. Amina. Kama ni ya kike lakini kama sketi, kama alivyosema hapo. Amina. Amina. Kuna mwingine ambaye amechoma. Amina, amina. Yule msenyi yuko wapi mama? Ambaye amesema amechoma vinali vibangili sima nini? Simuoni yuko wapi? Anafika. Tamuhitaji aje huko naye atoe shuhuda. Bwana asifiwe sana. Kwenda katikati kuna mtu anaweza akapona hivyo. Amina, amen. Jamani, kwenda mbinguni kunahitaji gharama wapendwa. Amen. Kunahitaji nini? Kunahitaji gharama. Kunahitaji gharama, sio jambo la kawaida. Kwa hiyo utakiwa kuvaa suruali wanawake, hiyo ni dhambi kabisa. Lakini kizazi sasa hivi na wachungaji waongo wanawadanganya, eti njoo kwa sababu ukiondoka mapepo utatuvulia. Nani aliyekwambia utatuvulia wewe? Kuna wakukushika uweze kuvua kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ukivua shavaa suruali, hiyo suruali ni mlango mmojawapo pepo kuingilia. Hata tukiomba pepo haliwezi kutoka. Inaweza kunyamaza tu, lakini haliwezi kufanyaje? Kutoka. Amina, amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunatakiwa kubadilika kabisa, kuacha hivyo vitu, tusifatane na kizazi cha ukaidi chenye uzinzi, kinahitaji uongo, kitaki mafundisho ya Mungu. Tukatae katika jina la Yesu. Amen. Lakini pia kimegeuza Uumbaji wa Mungu mfano, amen, nywele bandia, suruali, sura bandia, kucha bandia. Amina, amen. Unapaka rangi, unasuka nywele, unafanyaje, kope, vyote hivyo bandia. Haleluya, haleluya. Amen. Amen. Hebu tusome kitabu cha Mwanzo. Mtu mmoja asome Mwanzo 35 ule mstari wa kwanza hadi wa 5.
Na Mungu anasema.
Ndiyo.
Sema kwanza.
Hadi wa 5.
Mungu akamwambia Yakobo, ondoka pande uende Betheli.
Ndiyo. Ndiyo.
Narudia. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka panda uende mpaka Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipokuwa ukimkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao na pete zilizokuwa masikioni mwao, naye Yakobo akazificha chini ya mwaroni uliokuwa Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikaingia miji iliyozunguka, wala hawakufata wana wa Yakobo.
Amen. Haleluya. Timotheo wa kwanza 2:9 inasema vivyo hivyo. Timotheo wa kwanza 2:9 nasema vivyo hivyo.
2:9 anasema.
Ndiyo.
2:9 anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa hata hivyo. Mtumishi wa Mungu Yakobo anaambiwa kwamba ondoka upande Betheli unijengee madhabahu. Amina, amen. Anaambia Mungu, anaambia kwamba sasa wale watu walikuwa wachafu. Amina, wamejipamba, wana mabangili. Hereni zamani zilikuwa zinaitwa pete za masikio. Amen. Pete za masikioni zilikuwa zinaitwa pete za masikioni. Sasa hivi zinaitwa hereni za masikioni. Amina, amen. Sasa Bwana Yesu Mungu akamwambia kwamba wale watu, ili munione mimi Mungu, mnatakiwa mbadili nguo zenu, muwe wasafi, mvue pete hizo ambazo za masikioni mzivue, vyote vichafu viereni vyote mvue, mvikamate. Wale watu wakavua. Yakobo akawavua. Yakobo akamwambia vueni hivyo vitu vyote. Wakavivua hivyo vitu vyote, mabangili, hereni, vikuku vyao ambao vilikuwa humu. Amina, amen. Aliyebindi mbiyagura baba vyote. Uwabona mtu alete vikuku bikura guromu. Kuna mawili. Huyo mtu kama atumiki uchawi. Amina, amen. Anaamini mizimu ya ukoo. Yaani vinakuwa na maana vile vyeusi. Kwanza sana. Wanavaa lakini kina maana kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Yakobo akavichukua wote akampa vyote akavua. Yakobo akavificha chini ya mwaroni ili watu wasivione tena. Amina, amen. Unapokuwa umevua ya mareni yote hayo unatakiwa yatupe mbali sana hadi chooni huko ili mtu asije akakiokota akakivaa. Bwana asifiwe sana. Asije akafanyeje? Akakivaa. Unakuwa ni dhambi mbele za nani? Mbele za Mungu. Amina wana Mungu. Haleluya, haleluya. Lakini huku Timotheo anatuambia kwamba mwanamke kujipamba kwako, yaani ujipambe kwa adabu njema, kwenye mavazi ya kujistiri, sio kwa kusuka nywele. Amina, amen.
Amen.
Si kwa kusuka nywele wala kuvalia nguo za dhahabu. Ngoja niwaambie nyinyi wanawake, sasa hivi kuna vitambaa vimekuja vya kike. Amen. Vyenyewe vinakuwa kama vile ni marumaru. Amen. Yaani kama vile vinang'aa. Amina. Hizo nguo hazihitajiki kwa Mungu wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Yaani nguo ambazo zinafanyaje? Zina ming'ao sana. Amina, amen. Unakuta kinang'aa sana, kama vile ukiingia kwenye jua kinang'aa fulani hivi. Hivyo vitambaa ni vibaya mbele za Mungu. Wewe ukitaka kushona, shona kitambaa kama hicho cha mpendo ambao ameshona hapo, rangi moja ambayo aina ile ya kungangaa sana, ile ni lulu, hizo ni dhahabu, Mungu hataki. Amina, amen. Au ni mapambo. Ndio maana kuna kipindi fulani nilishangaa watoto wamejipaka hivyo vitu vinang'aa humu kwenye macho. Hivi ni vinini kubwa wamevitoa kwenye nguo fulani inayong'aa.
Amina, amen. Tayari umeshajipamba sasa. Kwa hiyo inakuwa ni dhambi. Mungu hataki au mavazi ya mingao mingao sana. Mungu hataki. Yaani tuvae nguo ambayo haingai, ni ya kawaida tu. Amina, amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu mzee wangu simama. Simama. Huyu. Unaona mzee alivyovaa. Amina, amen.
Amina.
Yaani hivyo alivyovaa yuko vizuri mbele za Mungu. Kaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona alivyopendeza. Hivi angekuwa ameweka lititi la Simba na Yanga. Yupo hapo na kitambi chake amekaa. Amina, amen. Apendezi, amen. Akivaa kashati vizuri, anaonekana kama vile ni mchungaji kabisa. Amina, ona Mungu.
Amen.
Ana huyo anaenda mbinguni. Yaani kwenda mbinguni sio tu rohoni, hata mwilini lazima tuende wapi? Mbinguni. Ukiwa rohoni huko msafi sana, lakini ukausahau mwili wako, jana unaenda. Amina, amen. Ukiupenda mwili sana, ukaupamba ukawa msafi sana mwilini, ukavaa vizuri, ukasahau roho, jana mnafanyaje? Unaenda. Kwa lazima ujali roho, ujali roho yako, lakini pia ujali mwili wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kizazi sasa hivi kinahitaji kupaka marangi, nywele bandia. Ukiona hivyo ni kizazi cha nyoka. Amen. Chenye ukaidi ndani mwake, akitaki kubadilika. Ndio maana mabinti sasa hivi wanavaa masuruali tu, wanavaa vimini. Akijitahidi kushona nguo ndefu, anaishona kama vile ni samaki nguva. Amina, amen. Yaani anaikata kiuno, unakuta imepanda imeshuka, kiuno kimejichora. Bwana sana. Alafu anasema nimevaa nguo ndefu. Huo ni ushetani mbele za Mungu. Amina, amen. Haleluya, haleluya. Mungu hataki nguo za kubana, anataka nguo yenye heshima mbele zake. Kwa hiyo kizazi cha ukaidi, kiwaambia acha kujipamba, acha kubadilisha nyuso wako, acha kujikoboa nyuso yako, hataki kuacha. Amen. We mama, usijikoboe nyuso yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Achana na kujikoboa nyuso, kaa hivyo hivyo. Kama Mungu amekuumba na weusi, kuwa mweusi tu. Amen.
Amina.
Kama Mungu amekupa weusi, weupe, kaa hivyo hivyo, usibadilishe uso wako. Ni dhambi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lakini kizazi chenye ukaidi, hivi vitu hakitaki. Kinataka tu wachungaji wahubiri tu mambo ya mazuri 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 ya baraka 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 kwa jina la Yesu. Haleluya. Sikieni wana wa Mungu. Amen. Amina.
Amen.
Kuna vitu vingine mimi nikijiuliza kwenye kichwa changu nasema hamna, siwezi, sitamchezea Yesu kwenye maisha yangu. Amina, amen. Haleluya.
Amina.
Sitamchezea Yesu kwenye maisha yangu. Amina, amen.
Amina.
Kwa sababu unajiuliza, kwa mfano kama mimi, Mungu ameniita Kimoni sio nyumbani. Amen. Nimeacha mashamba Bukoba, kwanza visa. Watu wako wanalima mashamba yangu, wanalima, wanatoa vyakula, wanakula kwenye familia zao. Kwanza visa. Nimeacha wazazi, nimeacha ndugu. Huu ni mwaka kama vile naendea, huu ni mwaka wa tatu sijaenda Bukoba kuangalia wazazi wangu na nawapenda. Haleluya.
Amen.
Niko huku nahangaika, nateseka, na hubiri Injili, alafu niwahubiri uongo, alafu nije jehanamu. Hapana. Haleluya. Lazima niseme kweli ya Mungu. Alafu nasema kwamba ubiri, yani ukae jinsi ulivyopokea. Na mshukuru Mungu nilivyookoka, nilipokea injili hii hii. Amina, amen. Haleluya, haleluya. Kwa nahubiri kile ambacho Mungu alinisaidia nikakipokea wakati nilipookoka. Mchungaji wetu alikuwa anafukuza watu hadharani. Haleluya. Toka nje, ondoka. Kwa sababu yani kanisani kwetu alikuwa ingiwa mapambo. Ukiingia na hereni hapo nje kuna shemasi. Alafu shemasi ulipo hapo lazima unanisikia. Shemasi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yeyote ambaye anakuja na hereni kanisani, vua hapo hapo. Amen. Usimzubaishe. Na msaidiane kazi. Shemasi kama yupo wewe vua. Haleluya.
Amina.
Kama ni mwanaume mwambie vua, vua, vua hereni hizo. Nasema vua hereni hizo. Toka nje. Haleluya. Toka wapi?
Nje.
Ekaserinya babinga abantu hereni nefaa kujua hapo hapo. Bore ekyo kobo lishukire tano liya hapo hapo mu kanisa. Amina. Pigo kuvumilia. Bwana asifiwe sana.
Mchungaji, samahani kidogo, kama ni mgeni amekuja mara ya kwanza.
Oyo koma katenge. Hereni avue. Amen. Hereni afanyeje?
Avue.
Avue. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu hereni inafaa kufanyaje? Kuvuliwa. Bwana asifiwe sana.
Kwa sasa naona wengine walivyo. Roho ya ukaidi ambayo inakuwa ndani wake ndio inafanya asivue, lakini aliyeletwa na Mungu atavua. Amina na Mungu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, yani hapa hakuna hekima ya kidunia inayotumika, ni hekima ya Roho Mtakatifu. Hataki kuvua hereni aondoke. Nywele tutamvumilia, tuweze kumfumua kanisa, lakini na hereni jamani, hereni inatolewa. Amen. Kucha tuweze kumkwangua hapo hapo, tamwambia abadilishe baadaye aende akajikwangue, lakini hereni inafanyaje? Inatoka. Na mimi hakuna kitu ambacho kinaniumiza kama niko madhabahuni nahubiri, mtu namuona amevaa hereni kanisani kabisa, naishiwaga nguvu. Amina, amen. Naishiwaga nini? Nguvu. Amina, amen. Namwambia kwanza, yani toka nje kabisa, vua hereni kwanza hizo, ndio tutakuwa yani ndio natasikia uwepo. Yani unapompiga tu macho hivi nasikia kama vile napungukiwa ndani mwangu. Amina, amen. Kwa natakiwa avue ili niwe na nguvu ya Mungu. Ninavyowaona wote tuwe tunafanana mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu. Kwa hiyo anatakiwa avue makorokoro yake hayo. Wanao ni kizazi cha ukaidi na sisi hatutakionea haya. Amina, amen. Wala hatutakibembeleza. Sikia, sisi hatubembelezi injili ya Bwana. Haleluya. Hatubembelezi, yani hatubembelezi. Ni pasu pasu, mguu kwa mguu, neno kwa neno. Amina, amen. Bandua, weka, weka, ondoka. Bwana sana. Yaani ni kuweka na kutoa. Mungu ametuambia kile dhambi ni kutoa. Bwana sana. Yaani hakuwa jamani, jamani achereni, jamani hereni, jamani wewe unaona wenzako walivyo hawajavaa hereni. Toa hereni zako kwa jina la Yesu. Amina, amen. Mimi nimekulia kwenye kanisa la namna hiyo. Na yule mchungaji mpaka sasa yupo anahubiri injili na watu wengi. Unaposimamia kweli ya Mungu, Mungu analeta watu hata kama ilikuwa ni miaka mingapi, watakuja tu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, ona Mungu. Haleluya.
Amina.
Hey. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kandi uko mu cyaro bajya bapinga muno. Tuko kararuka. Ukarekera rosheni kabisa. Uwo mukaikuru araruka kubi kabisa. Rosheni ugerekaire. Tukombe norobora ko oiragwire. Ando kutamanisha ili oshubu mu dhambi. Bwana sana. Bajya gamba bingi bingi bingi. Iwe no kyemyendo. Bugu bugu bugu. Yani bajya gamba bingi sana. Amina, amen. Lakini usiwasikilize kwa jina la Yesu. Wewe msikilize Mungu. Lazima tutengwe kwa ajili ya Kristo. Amina, amen. Kuna vitu vingine watu wa dunia hawatakushirikisha kwa sababu wanaona kwamba wewe uko tofauti nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Simamia kweli ya Mungu. Ishi katika kweli ya Mungu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Lakini kizazi cha zinaa chenye ukaidi na uongo, utapeli na uzinzi, kinapenda kushabikia mipira kuliko kumshabikia Yesu. Amina, amen. Biblia inasema kwamba msicheze bao kwenye Biblia. Amina, amen. Kipindi cha zamani Yesu, Bwana Yesu, Mungu aliwaambia kwamba msicheze nini? Bao. Kipindi cha zamani mipira haijaja. Wazee wa zamani hawalikuwa hawajui mipira, mipira haikuwepo. Amina, amen. Lakini alikuwepo mchezo mmoja unaitwa mchezo wa nini? Wa bao. Kwa lugha ya Kiha tunauita mabwina na nyingi za eneo. Haleluya. Noyo baromu noteko moti. Washo wa yoro moteko moti. Amina, amen. Mbalika rawera wamulia wateko mwawe wateko. Amina, amen. Ngiza eneo ni ningimanya kabisa mabwina. Kwa Kiha inaitwa bao. Wazee wamechonga bao, umechonga kama kabao, umetoboa mabwina yale. Yaani vile viuru. Amen. Mbaweka mbateka msiwe, mbateka mabare swe enkete swe nini? Baba emanyenje baba ndozana. Kwanza sana. Na mawe. Sasa hiyo mchezo ni dhambi. Sasa kipindi kile alikuwepo huo. Sasa hivi michezo imekuwa mingi, kuna bao, kuna mpira wa miguu, kuna mpira wa mikono, kuna kucheza nani sui nani hiyo kaponda. Amina, amen. Kuna kucheza ile si kamba. Amina, amen. Drafti. Amina, amen. Sasa huu mchezo usicheze bao ndio nakwambia ni michezo yote kwamba ni nini? Ni dhambi. Amina, amen. Unaweza ukaniambia mchungaji, kwani kucheza mpira imeandikwa wapi kwenye Biblia? Ameandikwa usicheze bao. Kwa hiyo kama Mungu anasema kwamba usicheze bao, maana michezo yote ni nini? Ni dhambi.
Sasa aliona Mungu.
Amen.
Kipindi kile mpira hujaandikwa kwa sababu gani? Au kuwepo.
Kuna mkono huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuchukua labda zimebana sana. Hapana. Kwa nini vitu ni dhambi? Kwa mfano, tumepewa hii Biblia kwamba tu tunasoma neno kila wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tukiwa kwenye hali ya utulivu tunaomba. Lakini sasa ukianza ukaangalia, kwa mfano, angalia sana, vifuatilie sana wanaoangalia season. Alafu shetani ametengeneza kamfumo vizuri. Yaani filamu linapoishia pazuri wanakata. Umeshanielewa vizuri hapo? Alafu uanze kulitafuta. Kwa nashangaa mimi nilikuwa naangalia season kuanzia saa 1 mpaka saa 9 za usiku. Yaani mpaka ziishe. Sasa huu muda au hiki kitu kinachukua muda wa kusoma neno, muda wa kuomba, ndio maana kinaitwa dhambi. Yaani kimefanyika kama sanamu. Amen.
Amen.
Haupati muda wa kumtafuta nani?
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina wana Mungu.
Amen.
Kwa hiyo ndo hasara za kucheza hivyo vitu, huwezi kupata muda wa kumtafuta nani?
Mungu.
Mungu. Unakuta mtu aje ibadani kwa sababu anaenda kuangalia mpira, aje ibadani kwa sababu anapiga karata, anacheza karata, aje ibadani kwa sababu anapiga ile mabwina. Amina, amen.
Amen.
Yaani vinachukua muda wa Mungu. Tunatakiwa kujitenga navyo katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina, amen.
Amen.
Kinapenda kuangalia hadithi za uongo, mfano maigizo na season. Ametoka kusoma mtumishi wa Mungu hapo. Kitabu cha Timotheo 4:4. Tusoma hapo. Timotheo wa pili 4:4.
Nasema.
Ndio.
Nao watajiepusha wasikilize yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo.
Ndio. Amen.
Amen.
Eti nao watajiepusha wasisikilize yaliyo kweli na kugeukia hadithi za nini?
Za uongo.
Za uongo. Hadithi za uongo ni maigizo, masizo ni uongo. Haleluya. Kipindi cha zamani season hazikuwepo, lakini watu washikamagana babibi zao to mwijiko abandoga bati baikoi oiria akabali empisi na akami olwakami kaza ile empisi aliyebya na akami. Wewe ushaona fisa na sungura? Ushaona wapi fisa anaongea na sungura? Huo ni uongo, hadithi za uongo. Hatutakiwi kuzisikiliza. Sasa zile za zamani za wazee ndio anasema kwamba tena kuna vile maandiko kabisa kwamba usisikilize hadithi za wazee. Amina, amen. Za uongo za zamani zile ndio zimegeuka leo zimekuwa season, wanaziangalia kwenye picha. Amina, amen. Wanaangalia kwenye video. Mtu anakuambia kwamba anaona kwamba mtu ametoka kwenye mti mkubwa amedondoka chini. Wewe mtu anaweza kutoka kule juu akadondoka chini hapa akawa mzima. Amina, amen. Ni uongo. Utaona mtu amepigwa risasi kwenye movie hii. Amepigwa risasi amekufa. Akitoka movie nyingine unamuona yuko hai. Wakati huko ulimuona amefanyaje? Amekufa. Huo si uongo. Amina, amen. Kwa hiyo anakuwa anacheza tu season. Unaona kwamba jamani bamuita yo, bamuita, bamuniga, bamuniga. Kumbe maigizo. Wewe unasisimuka huku, unasikia kufurahi yani au kuogopa fulani, kumbe ni uongo. Amina, amen. Kumbe ni nini? Ni uongo. Kwa hiyo ndio maana hatuangalii season. Ni dhambi, picha yote ni dhambi. Amina, amen. Kuna uongo ndani mwake. Sasa shetani anaposikia hivyo anaumia. Anatamani sio afanyeje. Amina, amen. Ngoja niwaambie kitu kingine siri kubwa ambayo Mungu anayo. Tunapokuwa tunasema kweli ya Mungu hivi, shetani kuzimu anachoma moto. Sio tu maombi. Haleluya. Kwa hiyo tunakuchoma shetani, tunakuunguza hata hii sauti kwamba season ni uongo, shetani yuko anachoma moto kuzimu. Amina, amen. Yaani ukweli ni sehemu mojawapo ya kumpiga shetani. Amen. Ndio maana ukikwambia kwamba ukiwa umeiba chakula, ukauliza kwamba wewe umeiba, ndio umeiba chakula, ukasema ndio nimeiba chakula mimi leo, naomba mnisamee. Shetani anaumia kuzimu. Anatamani udanganye mimi sijaiba, sio mimi, ni huyo. Amina, amen. Lakini unaposema ukweli anaumia na anachoma moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu. Kwa hiyo hatakui kuangalia hiyo mahadithi ya season ya uongo, ni uchafu mbele za Mungu. Unachafua hekalu lako, unachafua hekalu la Mungu katika maisha yako. Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Takui kujaza darafu tu. Yaani wewe maisha yako ni kushika Biblia, Ni kuja kanisani, kama unalima ni kulima, kama unaloa samaki ni kuloa samaki na kuja kanisani. Amina, amen.
Amen.
Ndio maisha ya Mkristo. Sio naenda kwenye video, kwenye mipira, anasema kwamba tusichangamane na dunia. Je, kuna mapatano gani kati ya nuru na giza? Amina, amen.
Amen.
Kuna mapatano gani? Hakuna mapatano kati ya mtu ambaye ameokoka na ulimwengu. Amina, amen. Mtu wa dunia yuko kwenye mpira na yuko kwenye mpira. Mtu wa dunia yuko kwenye season na yuko kwenye season. Tuko na tuwe tunaona na tofauti. Huyu akiangalia season, wewe tafuta mtumishi anayehubiri kweli, muangalie kwenye TV yako. Nimefurahi mzee wangu hapa, nimekuta kwenye TV yako ameweka uhubiri wa kweli. Amina, amen. Wewe umegangana na Mwamposa. Kila siku inahubiri mafuta ndio umeliangalia tu. Utaumia, utahamia kwenye mafuta na maji na wewe siku moja. Haleluya. Wale watu kama unawafuatilia wafuatilie, lakini mimi sikushauri hata wafuatilie. Mimi mwenyewe siwezi kuwafuatilia. Siwezi kujingamanisha madhabahu ya kipepo. Kwanza sana. Siwezi kujifunza kwa pepo, Roho Mtakatifu na mafuta mengi. Amina, amen. Mungu atanifundisha. Kama Mungu atanifundisha basi hajataka nijifunze mbele zake. Siwezi nikamweka Mwamposa eti anifundishe utoaji wa sadaka. Yaani nimsikilize nabii wa uongo anifundishe mimi. Hapana. Haleluya. Wako wengi wa kunifundisha, hata Mungu atawatuma watumishi wako watanifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Haleluya, haleluya. Amina, amen. Na unapomsikiliza kama Mwamposa, inalitegemea na imani yako. Wewe ukaniambia mtu ameokoka na mwezi mmoja eti amsikilize Mwamposa ajifunze kwa Mwamposa, huyo mtu atapotea imani. Labda kumsikiliza Mwamposa labda kama mchungaji kusikiliza ili kutoa kitu cha kwenda kufundisha kanisa. Amina, amen. Kwamba jamani, kuna kitu, kuna keki za upako zimekuja. Nimeona Mwamposa aleta keki za upako, tujiepushe na hicho kitu. Amina, amen.
Amen.
Lakini mshirika miezi miwili yote ajifunze kwa Mwamposa, huyo anapotea. Lazima umeshakuwa na ufahamu wa kiroho kupambanua roho wa Mungu na roho wa nani? Wa shetani. Ndio unaweza kumsikiliza ili uje wafundishe watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi mwana wa Mungu ambao una muda mchache umeokoka, sikushauri kuwafuatilia manabii wa uongo, utapotea. Amen. Utaacha imani ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni kweli imeandikwa. Amen.
Amen.
Kitabu Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza anasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Amina, amen. Kwamba wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wametokea wengi, manabii wa uongo wengi wametokea wapi? Duniani. Kwamba tukwende tuzijaribu hizo roho. Amina, amen. Lakini tusifanyeje? Tuziamini, tusiziamini. Amina, amen. Anaweza akaja nabii wa uongo humu kijijini ukaenda. Amina, amen. Kuzijaribu, je, huyu mtu anahubiri kweli ya Mungu? Haleluya. Unakuwa unamsikiliza kwenye mahubiri yake, unamsikiliza anavyoomba. Ukisikia anasema kwamba kesho muje na mafuta, kesho muje na chumvi, naona nyota yako imefungiwa mara, kesho ulete mafuta ya upako, kesho atakuwepo maji ya kukanyaga mahali hapa. Chomoka na kesho usirudi. Sasa amina. Na usikubali akuwekee mkono, utakufa kiroho. Kama una vipawa na karama vitafutika vyote, ubaki kavukavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kuonenda, sikiliza. Ukisikia ana injili tofauti na jinsi ulivyojifunza, usimsikilize na kesho usirudi. Amina, amen. Maana tumeambiwa tuzipime, lakini tusifanyeje? Tusiziamini. Uamini neno la Mungu. Amina, amen. Hapo ndipo utapona. Haleluya. Wasa wapi mzee nobikwata olige kwanza sana. Ani ogendo obirebe bushoti. Alafu kola bono titi bina mu umukia, yani tali mu kigambo cha Mukama omu yali kukora mchungaji ubwo yoyegendere. Kwanza sana. Amina na Mungu. Yani usiziamini bali zifanyeje? Zijaribu hizo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina na Mungu. Lakini pia watoto wanatukana wazazi wao. Ukiona watoto wanatukana wazazi, jua hicho ni kizazi cha nyoka na cha ukaidi. Amina, amen. Wengine wanapiga wazazi wao. Amina, amen.
Wewe unaotukana wazazi mtoto utaenda jehanamu ya moto. Unapiga mzazi utaenda jehanamu ya moto. Amina maana wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hivyo vyote ni kujitenga navyo, kumrudia Mungu katika roho na kweli. Amina, amen. Yaani Mungu hataki tuchangamane na dunia kwa chochote kile. Kuna watu wengine bado mnaenda kwenye misiba mwisho wa mwaka. Ngushangazi yanga akafa ntugendo shororo mwaka omweko kitabikora. Haleluya. Anasema Mungu wetu sio Mungu wa wafu, ni Mungu wa walio hai. Tukishavika tukamaliza matanga siku 4 siku 5 imeisha. Ya mwezi haipo, ya mwaka haipo. Kama ulikuwa unafanya acha, huo ni upagani. Niliongea na mlokole siku moja tena, ni mtumishi wa Mungu. Karibuni hapa juzi kati. Halo mchungaji, tena nitumie SMS. Nitakuwa ndio mara huo mwaka, ndio mara huo mwaka tarehe fulani mtumishi. Yaani mimi nilimkemea hadharani, nilisema wewe mlokole haruhusiwi kuenda kwenye misiba ya mwisho wa mwaka. Akasema wewe kwa nini si Ibrahimu walimfanyia si msiba si wa nini? Yaani unatuleta habari za Ibrahimu sasa hivi. Sisi tunatembea kwanza agano jipya. Amina, amen. Anasema lile agano lilikuwa halijakamilika. Yaani agano jipya limekuja kukamilisha agano la kale. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba ukiona kwamba amekuja agano jipya, maana yake agano la kale limekuwa kuu na inakaribia kufanyaje? Kupotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yani injili yetu sisi tunatoa huku pia, lakini sana sana tunabezi hata agano jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaangalia Yesu amemalizaje. Kule agano jipya lituambia kwamba usimwache mwanamke mchawi kufanyaje? Kuishi. Maana ukimkamata mtu anaroga, chinja. Ulikuwa unaruhusiwa kufanyaje? Kuchinja na ufungwi. Lakini sasa hivi mchinje mchawi uone wanakufunga. Yesu alipokuja akasemaje? Akasema vita yenu si katika damu na nyama, bali katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Katika ufalme wa giza ni mamlaka wa kuanga mapepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kwa hiyo sisi tunamchinja. Ndio maana mchungaji ulimwengu anasema kwamba kamata fimbo. Amina. Piga wachawi kwa jina la Yesu. Tunapiga kwa imani. Amen. Piga matumbo, piga vichwa vyao. Hiyo fimbo inafika kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho. Lakini leo ukikamata fimbo ukamwendea mchawi, ukaanza kumpiga, yani to uraramu. Amen. Makukwata mbwancha bwancha, wagia mabusu. Kwa hiyo wanakutwara mabusu utakonyeta. Mchungaji wao nao, yani wewe nyamaza kama mimi sina mchungaji. Haleluya. Kwa sababu mimi nikikuta huko, mimi nakutekeza na mimi. Na mimi nishawahi kukufundisha hivi vitu. Amina. Mimi nilikufundisha kupiga wachawi katika mwili. Amina, amen. Mimi sijakufundisha wala sijakufundisha kutukana wachawi. Haleluya. Uonekera borogo bogo bogo baita kufunga. Haleluya. Utajuma mtungu mulogo. Wewe mwendee kwenye maombi. Amen. Haleluya. Kamata jina iwe nestera nikukwate mu bara lya Yesu ija. Nikulibate ebimwe ebyo, kulibate ebibonde ebyo. Toa, piga, choma macho hayo kwa jina la Yesu. Unachoma kwa imani. Amina, amen. Lakini ugambe taratibu karabali yayo wakakuulira wakagweru. Haleluya. Umote taratibu wangu mukekile na wanope makini walokolo nafuatiliwa. Amen. Unaweza ukaamka saa 8 kuomba, kumbe kunaonyesha kuna mtu anakusikiliza jinsi unavyoomba ili akushtaki. Amen, amen. Ukitaja tu jina la mchawi mmoja tayari unalo. Gamba taratibu, iwe nestera nikukwatu mu ibara la Yesu. Toboa macho yako kwa Yesu, napiga kwa moto, nateketeza. Yaani wewe jina taratibu taratibu, maombi ongeza. Amen, amen. Piga, choma, teketeza kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Lakini usiende kutukana watu. Amen, amen. Usitukane wachawi eti wewe ni mchawi, watakufunga. Amen. Maana yake serikali ya Tanzania haiamini katika nini? Uchawi. Kwa hiyo ukimtukana mchawi wewe unaenda jela, na usiniite kwenye kesi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina wana Mungu. Kwa hiyo hauruhusiwi kuhudhuria ibada za msiba za mwaka na za mwezi. Hata chakula chao utakui kula, hata mchango usiwape. Hata kama ni mama yako amekufa, ndugu zako na wanafanya hiyo matanga ya mwaka, matanga ya mwezi, usiendeko na mchango wako usitume. Utakuwa unatoa sadaka za wafu. Amina, amen. Na ukifa huwezi ukaiona mbingu. Kwa hiyo Hutakiwi kufanya hiyo vitu, ni ibada za misiba, ni ibada za mizimu. Amina, amen. Mungu hazitaki ibada za mizimu, anataka tumwabudu yeye pekee yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina wana Mungu. Haleluya, haleluya. Amina, amen. Amina, amen. Kwa hiyo Yesu anahitaji turejee kwake kweli kweli, tumfuate Yesu kweli kweli, sio kwa kutania, kweli kweli kabisa, ili tupate kuiona mbingu lazima tubadilike. Amina, amen. Lazima tumfuate Mungu kweli kweli, hapo ndipo tutaiona mbingu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Haleluya, amen. Hebu tusimame, tusimame juu. Mimi kwa leo nimeishia hapo. Mungu wa mbinguni awabariki. Tujiepushe na kizazi cha nyoka chenye ukaidi ndani mwake. Amina, amen. Kizazi cha uzinzi hakitaki kweli ya Mungu, kataa. Yaani wewe ukimwona mtu mwanamke amevaa suruali, kemea. Nani mimi na mtoto na kushauri. Amina, amen. Ukimwona mwanamke amevaa suruali, mwambie mama, suruali ni nini? Usimwambie ushindwe. Haleluya. Shindwa kwa jina la Yesu wewe. Na mwambie mama, suruali ni nini? Ni dhambi. Ebyo byana ba tibina binere pali bile ebyo. Iruka tukawagambira. Amina, amen. Oshangaje ashuke bishoke bilioko. Olekere birasta zambi ntambara iwe. Amina, amen. Ebyo zambi. Amina na Mungu. Yaani waambie ukweli watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina, amen. Nyosha mikono yako juu. Sema, ee Bwana Yesu, ninaomba unisaidie, unitenge na kizazi cha ukaidi, chenye roho ya ukaidi ambacho hakitaki kuyasikiliza maneno ya Mungu yenye uzima, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ee Bwana Yesu, nitenge na kila roho ambazo zinatumwa kutoka kuzimu, zinatumwa ndani mwangu ili niepushe kweli ya Mungu, ili niache kweli ya Mungu. Kwa jina la Yesu, nakataa ule ukaidi inaopinga mafundisho ya kiroho ya Ukristo ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu. Ee Bwana, nijaze Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Nijaze Roho wako Mtakatifu anisaidie kuyaishi maisha matakatifu. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha katika maisha yangu, nijaze Bwana kwa jina la Yesu, nijaze Bwana. Ninaomba neema ya kuyaishi maisha matakatifu kwa jina la Yesu. Nitenge na kizazi cha ukaidi kwa jina la Yesu, kizazi cha uongo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana nisaidie, Baba nitetee katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Amen. Pigie Yesu makofi yako ya juu katika jina la Yesu Nazareti aliye hai. Amen, amen. Haleluya, haleluya. Hebu tukae, tukae. Mungu akubariki kwa neno la Mungu. Amina. Ninaomba mtumishi wa Mungu wa Musenyi, naomba uje mbele utoe ushuhuda. We mama, jinsi ambavyo Mungu amekusaidia ukaacha makorokoro, Mungu amekutendea muujiza. Katikati yetu huenda kuna mtu Mungu anaweza akamfungua kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi kwanza namshukuru Mungu ameniwezesha kufika mahali hapa, sio kwa akili zangu.
Amen.
Haleluya.
Fanya, shika hivi mkono kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza niliolewa, natokea huko Kibondo, nilikuja huko mume wangu alinioa, japokuwa alinidanganya kwamba yeye aishi visiwani. Aliniambia anaishi Nyakanazi, ila nilipofika pale Magarini nilipoona maji nikasema basi sina jinsi, ikabidi nije. Basi Mungu akanijalia tukafika hapo. Mwanaume alivyonioa akanivundika, akaniweka ndani, au ni kabila ya Wazinza. Kanivundika, alivyonivundika. Hapo sasa nilikuwa sijui kitu chochote, sijui kirimu inafananaje wala nini, lakini mume wangu aliniletea kirimu, kanipa, nikawa najipaka. Nilikuwa natumia yani hata mwezi hauishi natumia lotion 8,000 9,000. Mwezi hauishi. Basi nikawa najipaka hivyo hivyo, najipaka.
Nikazoea hiyo lotion. Nilivyotoka nje nilikuwa miezi miwili. Nilivyotoka nje nikawa naendeleza kupaka. Nikawa napaka mpaka mchungaji Eric akawa alivyoleta nani mahubiri pale kwenye mtaa wetu wa Msenyi. Basi ndio tukaenda kanisani nikaokoka. Lakini kabla sijaokoka nilikuwa yani mwanaume ananiambia acha, si umeshatoka nje, acha. Nikamwambia nisiachi. Kwani ulinipaka? Si ungeniacha na ngozi yangu Mungu alionipa. Akasema uache tu, mimi nilikuwa nataka tu ile ni asili ya ugore umevundikwa ndani. Na mimi nikasema hivi siachi, nitaendelea kupaka hivyo hivyo mpaka siku nakufa. Akasema acha, na mimi nikasema siachi. Hapo sasa yani unapaka lotion, kirimu unawe nani makeup unapaka, wanja unaweka, lipstick unaweka. Hapo sasa nilikuwa nimesuka. Yaani naiweka dawa, yani nalaza kabisa. Kila mtu akisema, wewe umependeza, mke wa fulani umependeza. Kwa kweli hivyo vyote ni dhambi, tuache jamani wapendwa.
Amina.
Ni dhambi. Yaani mimi nilikuwa nalaza nywele, simalizi mwezi natumia, yani nanunua dawa, naweka rasta naweka kichwani.
Amen.
Mume wangu ananipa hela, nenda usuke mke wangu, naenda nasuka. Ananipa hela kusuka shilingi 10,000. Hujaweka rasta bunda moja shilingi 1500 kwa 2000. Kwa natumia kama 15,000 kichwani tu. Haujaweka lotion, haujaweka makeup, lipstick, wanja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya mchungaji Eric kuja mahali pale Msenyi, niliviacha vyote. Sasa hivi namtumikia Mungu, vyote niliviacha, makeup, yani lipstick vyote, cream.
Amen. Amen.
Tangia 2019 mpaka mwaka huu ndo niliachia.
Amen.
Walivyoleta mkutano pale kwetu Msenyi mwezi wa pili. Nilikuwa nasali hivyo hivyo, lakini nilikuwa bado natumia vitu yani wanavyovikataza. Makeup nilikuwa napaka, lipstick naweka, naenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilichaguliwa kuwa shemasi pale kanisani, lakini bado nilikuwa napaka. Navaa nguo yangu, naweka makeup, lipstick naweka kidogo isikolee sana. Alafu naenda kanisani. Lakini mchungaji alivyokuja, kuna mtumishi anatokea Nembe, yule mwanamke na yeye mnamfahamu yule. Alivyohubiri kuhusu kirimu, kuhusu nini, yani nikaumia rohoni, nikaumia, nikaumia, nikaumia mno. Nikasema sasa hapa ni nini sasa? Kwa hiyo nasali namwagizia Mungu, ngoja niache nione sasa kama nitapungukiwa sehemu yoyote. Lakini nimeacha, sijapungukiwa sehemu yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemwona Mungu akiendelea kutupigania katika maisha yetu. Haleluya.
Amen. Amen.
Siku moja tukawa na yani siku moja yani tulikosa hela kabisa na mume wangu, tulikuwa na 500 hiyo moja ndani, tuna sabuni na tuna watoto, nguo chafu. Nikasema sasa hapa mume wangu tunafanyaje? Alafu leo ni siku ya ibada. Nikamwambia, akasema tuichange hii 500. Nikasema hamna, ichukue hiyo 500 ukaitoe wewe na Mungu atatubariki.
Amen.
Yaani tulivyoitoa leo, jioni mume wangu akaenda kuroa akapata ile 30,000. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu, amenitoa katika nguvu za giza.
Amen.
Yaani kuna siku hapa nilivyomjifungua huyu mtoto wangu huyu mdogo, nilifungwa. Japokuwa hapo bado nilikuwa bado sijaacha mapambo mapambo.
Mm.
Nikafungwa, ni mtoto wangu akawa anyonyi. Nikimpa titi anyonyi, nikimpa titi anyonyi. Mchungaji akaja nyumbani kwangu akaniombea, nikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia hapo kwa kweli nguvu za giza sasa hivi hazinifuatilii.
Amen.
Japokuwa kuna tulivyotoka kule Kibaoni mwezi wa 4, mchungaji nani askofu akahubiri kwamba mchome nguo ambazo hazistahili. Nikaenda nyumbani nikachoma na mume wangu, tukakusanya nguo ambazo hazistahili, mamifuko mamifuko tukachoma. Lakini ndivyo choma, mama mkwe yeye hajaokoka akachukia mno. Akasema yani nyie mnachoma nguo?
Mm.
Kuchoma nguo ni dhambi. Unachoma nguo kabisa. Akasema yani nyie wote, akatukana sana mume wangu. Yaani wewe Mwenga na wewe mwanangu hamna akili. Yaani unachoma nguo. Nikasikia kuumia, ila nikasema ngoja nitoke hapa, maana hapa naweza shetani akaniingia nikamjibu. Nikatoka hapo nikaenda nyumbani kwangu. Akasema yani huyu Mwenga huyu ana kiburi. Mimi namwambia yeye anachukia, anakimbia kwake. Yani ana kiburi. Ila Mungu alinisaidia nikatoka pale nikaenda nyumbani kwangu.
Amen.
Yani nikazuia hasira zangu.
Amina.
Maana ningekaa pale tungejibizana. Bwana Yesu asifiwe.
Mm-hmm. Amen.
Kwa kweli namshukuru Mungu, amenitoa katika mambo mabaya, ameniweka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mume wangu sasa yeye ndo anazembea zembea ibada, jamani naomba muombee.
Amina.
Na yeye alikuwa na kifungo, alikuwa amerogwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa amewekwa pembe kifuani. Ile pembe ilikuwa inanyonya damu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaani ilifika wakati mama mkwe analeta mganga ili waangalie, maana mganga akasema yani huyu kijana muda wote anakufa, yani huyu ni marehemu mtarajiwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama alienda kutafuta kuku, mganga mara anachukua kuku anakula. Sisi tunajua ile anatibu, kumbe hamna, anaongeza tu madawa yake humo. Haleluya.
Amina.
Yaani mume wangu ndio hivyo, nikahangaika, nikaenda kukopa hela huko. Mganga akasema nileta 60,000 na kuku. Nikaenda kukopa hela 60,000, mume wangu akatibiwa. Ila yaani mimi nilikuwa sina imani kwanza. Basi mume wangu alivyotibiwa hivyo hivyo, lakini baada ya miezi miwili tena akaanza kuumwa. Alikuwa anatembea kama mzee. Yaani alikuwa anatembea hivi, tafikiri miaka 60. Mpaka nikasema sasa huyu nikimpeleka hata nyumbani kwetu, sasa mimi nimeolewa na kazee. Sasa yani kawa kama naibu aibu, yani hata nitembea naye kama vile sitembei na mume wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini baada ya kuokoka, jamani, yani mapembe yale yalitoka, sasa hivi anatembea vizuri kama kijana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jamani, Mungu yani anatenda, anafanya njia pasipo na njia. Haleluya.
Amina, amina.
Mimi yani kila kitu nilikuwa nafanya jamani. Haleluya. Nimefanya madhambi mengi ila Mungu ameniokoa.
Amen.
Japokuwa wazazi wangu bado hawajaokoka, ndugu zangu hawajaokoka, ila naomba Mungu anipe neema hiyo niwahubiri na wenyewe wajue kweli.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niombee sana na muombe mume wangu, anakuwa analegaregea. Kuna kipindi Mungu alimuonyesha maono, alikuwa anaota ndoto afu anaielewa maana yake. Lakini sasa hivi alivyozembea zembea hata kwenye maombi ya uzuri, ibadani haji, sasa hivi neema ya Mungu amechukua neema yake. Sasa hivi yani haoti. Akiota yani anaota anakimbizwa mara kwenye shimo. Haleluya. Naomba muombe sana mume wangu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbarikiwe.
Haleluya. Subiri. Subiri. Subiri kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu tumpigie tena Yesu wetu makofi. Huu ndio muujiza. Amen. Yaani muujiza kuacha dhambi ndio muujiza wa kwanza. Amina. Ambao unakufanya uione mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu ndio muujiza wa kwanza. Si kama huyu mwanamke bado hujaacha hivyo vitu, jitahidi jamani. Amina. Nasikia wenzako ambao wanashuhudia wamechoma nguo mpaka mama wakwe zao wanataka kuwatukana, wanawadharau kwa sababu wamechoma masuruali. Amina. Kwa hiyo ndio hivyo, Mungu awasaidie. Amina. Basi karibu mzee.